Karibu sana mtazamaji wa TBC1, tusikilize kwa mtu amepewa majukumu hayo na kanuni za uchaguzi Tanzania.
Asante. Kwa majina natambulika kama Ikunda Limo, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Kunduchi. Naomba kutoa mbele yenu taarifa ya matokeo ya uchaguzi uliofanyika leo tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020, ukiwa ni uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Matokeo ya uchaguzi ni kama ifuatavyo. Tulikuwa na jumla ya vyama vitano. Mgombea wa kwanza ndugu Cosmas Gota kutoka chama cha ACT Wazalendo amepata kura 268. Mgombea wa pili kutoka chama cha CCK ndugu William Steven amepata kura 53. Mgombea ndugu Urio Michael Josephat kutoka Chama cha Mapinduzi amepata kura 13,652. Ndugu Godfrey Livae kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo amepata kura 2570. Ndugu Muhamedi Hamis Muhamedi amepata kura 273. Nikiwa kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi kata ya Kunduchi, kwa mamlaka niliyopewa na tume, namtangaza ndugu Urio Michael Josephat wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mujibu wa kifungu cha 82A cha sheria ya uchaguzi ya serikali za mitaa sura ya 292 umechaguliwa kuwa diwani wa kata ya Kunduchi katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo tangazo hilo limetolewa hapa na msimamizi wa uchaguzi katika kata hii ya Kunduchi, Dar es Salaam. Na hizo ni shangwe za baadhi ya wananchi ambao wako hapa wakishangilia bana baada ya ushindi huo. Na bila shaka aliyeshinda mwenyewe bila shaka ni huyo. Habari yako?
Salama salama kabisa. Niseme tu kwamba nina furaha kubwa sana kwa namna watu wa Kunduchi walivyoweza kuonyesha hasira zao kwenye boksi la kura, na niseme tu kwamba naamini mwendelezo huu kwa swaumu ambayo tumekuwa nayo watu wa Kunduchi, naamini mwendo huu utakwenda leo. Naamini tutakuwa tumefuturu kwa upande wa mbunge, lakini pia kwa upande wa urais. Naamini kwa sababu wanasema kwamba dalili ya mvua ni rasharasha, kwa namna ambavyo watu wa Kunduchi wameniheshimisha na kunipa kura nyingi za kutosha, kura zaidi ya 13,000. Na washukuruni sana. Nachowaahidi tu kwamba sitawaangusha, nitaendelea kujituma katika kutekeleza majukumu mbalimbali na kuwawakilisha vizuri katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Lakini naamini pia kwa ushindi huu nitaendelea kushirikiana na viongozi watakaochaguliwa, tukiwa tunaamini Dr. John Pombe Magufuli atashinda kwa kishindo, kwa sababu tumeona hasira za wananchi zilizoonyeshwa kwenye boksi la kura ambazo wamenichagua nyingi. Naamini rais wangu amepata kura nyingi zaidi, lakini pia na Askofu Gwajima, mbunge wetu mtarajiwa ambaye anasubiri kuapishwa, tunaamini pia na yeye ameshinda kwa kishindo na atashinda kwa kishindo katika maeneo yote. Kwa hiyo niwashukuruni sana wanakunduchi. Haya mmeonyesha matunda ya kazi ambayo kubwa imefanywa na Chama cha Mapinduzi miaka mitano, awamu ya tano, na leo mmeonyesha fadhila zenu katika kata yetu. Kusema ukweli, mimi mwenyewe nafurahi sana na washukuru sana. Mungu awabariki, tuendelee kuwa wazalendo, tujenge nchi yetu, tuijenge Kunduchi, tuendelee kujenga halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Kunduchi oye! Kunduchi oye! Asanteni sana, asanteni sana.
Na huyo ni mshindi wa kiti cha udiwani katika hii. Pengine wewe jina lako ni nani?
Naitwa Mwajuma Abdalla, mwenyekiti wa UWT tawi la Ununio.
Ushindi huu unaozungumzaje?
Ushindi huu wa halali na wa haki na wa salama na wa amani, hauna mashaka.
Hauna mashaka. Jina lako ni nani?
Jina langu Sauda Ali Singa.
Ushindi unazungumzaje?
Kwa nimetokea katika tawi la Tegeta, yani ushindi wa amani kabisa. Tena nilikuwa wakala wake wa ndani ya chama. Mambo yalikuwa safi, hakuna tatizo lolote. Na imani hata wengine wote Magufuli atakupo mstari wa mbele.
Jina lako nani wewe?
Kwa majina naitwa Joseph Amos. Kimbunga hichi ni cha lashalasha, kimbunga chenyewe kinakuja kwa Mheshimiwa Askofu Gwajima na Mheshimiwa Rais. Mbungi ndo limeamka, wanakunduchi hatutaki masiara, tumeamua wenyewe watu wache, jambo letu ndo hili limeanza.
Na mtazamaji wa TBC, matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa katika ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Kunduchi. Ndivyo hivyo, tayari anakabidhiwa hati yake ile ya kuchaguliwa kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi kwamba ni diwani sasa halali kwa kata hii ya Kunduchi.
Kunduchi oye! Kunduchi oye! Asanteni sana wana Kunduchi, Mungu awabariki, asanteni sana. Sina cha kuwalipa, nitawalipa utu na kazi na kumsaidia rais wetu tuendelee kuijenga Kunduchi. Kunduchi oye! Asanteni sana.
Na mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyo katika kata hii ya Kunduchi, na tutazidi kwenda katika maeneo mbalimbali kuanza kuangalia nini ambacho kinajiri hasa katika maeneo ya kata ambazo hivi sasa zimeanza kutangaza matokeo ya nafasi ya udiwani. Hapo studio Mikocheni, Dar es Salaam, mimi hapa sina la ziada, kama pengine una kitu nataka kujua kutoka hapa kata ya Kunduchi.
Naam, Spencer, tukushukuru. Misele yako imezaa matunda katika kutafuta matokeo, hapana shaka huko uendako tukutakie pia mguu wenye kutuletea matokeo zaidi. Unaona yaliyotokea huko.
Tumeweza kumuona alivyokuwa Biafra, tumekuja kumuona alivyokuwa Msasani, na sasa Kunduchi ile hayawi hayawi tunaweza kusema sasa yamekuwa baada ya kata hiyo kuweza kupata diwani ambaye ni Urio Josephat ambaye ni nafasi ya CCM kutoka Chama cha Mapinduzi ambaye ameweza kupata kura 13,652 na kuweza kuwashinda wale wengine wa nne na kuibuka kidedea wa kata hiyo ya Kunduchi.
Naam, huko ni Kunduchi, misele tunaweza kusema yenye manufaa sana kutoka kwa Spencer Lamek itatupa nafasi ya kufahamu zaidi matokeo mbalimbali katika maeneo.